Soma Waefeso sura 6 mstari wa 12 hadi mstari wa 6 mstari wa 12 hadi 13 tu. Ephésiens chapitre 6 verset 12 à 13. Karibu aliyepata atusome Waefeso.
Tunasoma kitabu ya Efeso
Ndio.
sura ya 6
Mstari wa 12 hadi 13 yake.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya mapepo wabaya Katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu,
Kwa sababu twaeni silaha zote za nani?
Twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkisha kuyatimiliza yote kusimama.
Ndiyo.
Amen.
Tuchapie Yesu makofi. Tusome en français, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les principaux, les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les cieux célestes. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté la parole du Seigneur. Donc, après avoir surmonté nos problèmes, c'est le moment-là que nous serons victorieux. Amen. Hatutakuwa washindi na hatukushindana. Unajua probleme yenye tuko nao mbele ni pande maji makestio kwa watu watatu tu. Nilikamata hapa kwenye barua ambayo Paulo iko naandikia wa Efeso. Iko nawaambia hivi, vita yetu ambayo tuko tunapitilia haiko tu vita ya damu na nyama, na haiko watu wako naona, lakini contre les principautés, contre les princes de ce monde. Donc le prince c'est quoi? Le roi de ce monde. Alléluia. Alléluia. Quels sont ces princes-là? Ama bale bafalme ba dunia injo bae. Unaona mtu anapookoka, niko nasema hivi juu batu bebiko bananifata. Tunashukuru Mungu kwa kuwa Mungu ametubariki. Hapa kilte iko napita ku radio na iko directement, iko napita en direct. Tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niko nataka niongee na watu bebiko wananisikia mbali na karibu, maana leo kuko injili ya nguvu sana ya kwamba mtu akiamini Yesu Kristo na yote naisha. Amen. Bwana asifiwe. Kile kenye haukubomola leo kitakubomola kesho. Paulo iko nasema, anasema hivi, eti mimi niko nataka kutenda mema lakini mabaya yananitangulia. Oro yeye alikuwa mwalimu mkubwa, haitoshi tu. Iko naongea eti vyenye biko vinanipata mie bisibapatake. Tuko naambia mtoto wake nani? Timotheo. Timotheo mtoto wangu, magumu mimi napitilia, wewe usifanyake nini? Usipate. Oro mwenye anafundisha sana juu ya neema ni Paulo, lakini malgré qu'il a reçu Jésus Christ, shetani hakumwachia hewa. Alimfuata siku kwa siku, balimupiga mara ngapi? Combien de fois? Balipiga Paulo combien de fois?
39 moins 1, combien de fois? Eh? Yesu walimpiga mijareti, ndio kisi wanasema. Sasa yeye walimpiga mijareti mara ngapi? Yeye iko na tuimiza sisi ambapo tunakuja Mkristo ya kwamba tukimwamini Kristo, malgré matatizo, malgré shida, malgré hali yote, turesiste, maana kushindi itakuwa toujours yetu. Ndio maana walikuleta hapa, walijua kwamba malgré la sorcellerie de la famille, malgré les autels de la famille, aujourd'hui nous allons démolir tous les autels de la famille. Après avoir démoli ça, tu seras normal au nom de Jésus. Nous allons démolir ça au nom de Jésus. Tutabomola ile madhabahu yote iliyojengwa kwa jina la Yesu. Malgré crise, malgré njala, malgré ukosa, malgré kuhangaika, malgré kufukuzwa mnyumba, hivi unaamini Kristo aliyekufa, kufufuka, aliyeshinda kifo na mauti, ule Yesu ye mwenyewe atabomola, na we hauko, atabomola kila kitu chote kiliosimama maisha yako. Ndio maana anasema tu resiste tu avec Jésus. Tusiache juu ya mateso, tusiache ule Yesu juu ya kila kitu. Biblia inasema Mungu akasikia kilio cha nani? Cha Israeli. Donc Israeli haingeliaka, Mungu hangefanya nini? Hangesikia kilio chake. Na wewe hivi umefika hapa unakuya kulia, Bwana atasikia kilio chako na atatoka kule mbinguni. Aliposikia kilio cha watu wa Goma akasema, nani natuma? Acha nitume Moize. Siku moja, siku ya leo atafanya muujiza na watu waliofungwa watafunguliwa, wale ambao walikosa watapata, wale waliofungwa na madhabahu ya familia itabomoka. Sema yawezekana, sema yawezekana, sema amena mara pili. Chapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dini zinazoeaga kuignore shetani na tunatawala dunia ya shetani. Dini zinazoeaga kutafuta kututosha, kutuonyesha kama Satan n'existe plus. Na mwaiko na kufundisha vile shetani alishamuhangaisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Satan n'existe plus. Muda wa Bwana hayafika, chunga hayo, utakufa na hayafika. Na usitumike na usiende kuwese, uchunge muda wa Bwana. Yeye pekee atakwambia ruhusa ya kwenda kuwese imefanya nini? Utashangala, utashinyambia wewe wote tumbo itakulume takuluma, utaenda kuwese na ulisha jifanyia yako vile vyote. Amen. Hallelujah. Kuko kazi ya Mungu na kazi yetu. Kazi yetu ni kumwomba Mungu naye anafanya kitu, ndio kazi yake. Haiko sie Mungu atuombee na Mungu atufanyizie kitu jamais. Kilio cha Israeli kiliposimama, Mungu akamtafuta Musa akamwambia, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa anakufa, kilio cha Israeli kikaendelea. Mungu akasema ni mtume nani? Ni mtume Yesu. Yesu mbinguni Biblia inasema wanafanya reunion, nani mwatenda? Kila mtu aliona mateso, akasema jamais, hakuna mwatafanya nini atenda piga ile mateso. Omwe niache. Na wewe nakwambia, Mungu angekwambia akikuonyesha vile mimi napitilia, unaweza sema mimi sitaweza hivi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniangaje mbutiki yako na hombo, ukiniangaje mu byako vinakufa. Nikikosa kuingia kuibada na ibada itakuwa kwenye vyenye nilienda haviwezi faulu hata vikuwa. Au kiniita na saa ya ibada na kuwa na mimi nianze kuitikia donge sama pale sitakuwa tena normal. Amen. Nilishapigiwa haiko limoja. Kubure tu. Nikajikoyolea na nikajinyambia nikajitapikia. Na damu ikaanza nitoka mapua juu ya kuhubiri tu habari njema.
Na lakini ile asubuhi tena nikaenda kumadhabahu, Mungu akaniambia kama uende kumadhabahu nani mwatahubiri? Nikaenda hapo. Akaniuliza hausikia haya? Nikamwambia haya ya nini? Mbona kinywa yako inavimba, ikipende vimbe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitembea nafasi za mingi za kutafuta nikufe, lakini Mungu hakutaka. Nitafuta bakia Zimbabwe, Mungu akapenda tu siku moja tuonane. Nikusema kuna kitu kenye, kuna mambo ambayo niko na kufundisha niliyapitilia, na yale ingine Roho Mtakatifu ananifunulia nikuambie nayo. Kama unavisikia ukuwe na vibana sana, maana ni neema kwako ulikofika Sainte Montagne. Na asema hivi watoto ya Sainte Montagne biko na neema, maana Mungu alisikia kilio chao akamtuma mtumishi wake. Ndio maana utanitafuta kwa vitu hautaniona, utanilota hautaniona vyenikwa, utaniloga hautaniweza. Maana haiko tena minjo naishi, kuko mwe iko naishi ndani mwangu iko nafaa vile vitu. Siku moja niko Birere, niko na hudumia watu de 20h à 4h du matin pendant plus de 3 mois. Bakawaza vile niko naona ni macho, bakanifunga macho. Nikamwambia mnafunga hayo. Nikamwambia juu ya nini na vifaa hivi? Hey Yesu. Nikamwambia haiko Yesu, acha vile. Nikaomba Mungu akaniambia fanya tu maombi ya siku 3 utapona. Nikafanya maombi ya siku 3 na akapona. Kisha apre nikamwambia na wewe hautakuwa tena mwa hivi. Na mimi nikamwombea akapotea mpaka hivi wako hapo hawajue kwa waliyembeba. Ingekuwa hii siku kama watasema bandugu hawa njoo walimubeba. Akaenda. Amen. Nilipitia vitu vya mingi sana sana, nilikuwa nasoma habari hizi hapa. Nikasema kumbe kuko watu wanajifana hapa mwa moyo. Bwana asifiwe. Ndio nilikuwa na mama alikuwa ananiuliza au kwazika yake, naambia juu ya nini nikwazike? Nikukwazikie, nikwazikie na hatuna kwazika. Sitarudisha vyenye alisema. Na sitarudisha vyenye alifanya. Nikikwazika niko duru. Mwalinikwaza ya anabakia iko na furahi. Mimi roho inaniluma na moyo inaniluma, tena mimi naweza gonjwa na tansio ya bure na sijue kwenye tanifikisha. Ndio maana mimi nakula vyote juu sina problem. Ka sukari naikula ya mingi, sina problem. Hautasema sio sukari ilipanda, inapanda mvisirani yenye sina. Oh, niligonjwa tansio yae. Vyote mimi naviona sawa. Na wananiishi wanajua tu kama vile tu kila kitu nakionaka sawa. Hakuna kile kinanishtulaka. Lakini niliambia bibi yangu hivi nishashindwa kushtuka, unishtule tu. Akanizalia mtoto. Sana zala mtoto. Nikakwea kanisa na sikwenda muona. Sana toka kanisa magharibi. Kaambia ulishazala felicitation. Ulikuwa wapi? Na mimi nikamwambia nilikuwa kanisa. Hey, Yesu, hao haupendi huyu mtoto. Nikamwambia na mimi sijui. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, usikuwe na kuazika, utajikondesha bure na unazeheka. Mwambie utazeeka bure. Utazeekea mtu yeye iko na kula, iko na lala na anapata usingizi. Amen. Tuache ile ilikuwa historia tu. Ukipenda ikamata, ukipenda naacha. Si tunaendelea. Bwana asifiwe. Unaona mtu ana Sasa siku moja nikajifunza kukwazika. Nikamaliza, nikapita, mama alinikwaza. Kisha akanisemesha. Nikasema sawa. Nikarudia tena. Nikaanza cheka. Nikajiuliza niko mubyae.
Pastor Moise, Mungu akubariki. Mungu alipatia ule mama bwana. Vinakuangalia. Tuache tu. Bwana asifiwe. Tusome. Tulishamaliza vile mwaiko na kesho aniletee mbili tuendelee. Tuache vya watu hapa. Usikuwe nacheza na mie. Bwana alishakupatia mie. No, wache wasiwasi tu. Niko tu wako. Bwana asifiwe. Unajua kama mimi naweza maliza meme de jour usicheke kama siwaone. Nikifika tu mkanisa njoo mimi nachekaka. Sijui juu ya nini. Iko sana ni malali. Ndaanza cheka munyumba mama na shangala. Uko unachekea nini? Kuyaona na hakuna vile niko naona. Amen. Karibu kwa swali. Swali mbili karibu. Tia mkono juu kupatia mikrofoni. Tuendelee. Hakuna swali. Patia ule swali. Ni mmoja ule wa pili asisema sena mimi nasikia ni pose question. Juu tulisema uandike question juu ipose, si vile? Hivi niko nasema viko vinapita kwa radio. Ubipose.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Nitauliza, eske mtu mwanafungiwa anaweza ona ufalme wa Mungu?
Amen.
Na ya pili, juu ya bitofu matufundishaka ke ile kubifagia na kubitia mgomba ikwake mzuri. Sasa batu ba kwena bifanya aye sasa juu batoto nao basikuwe nafungiwa mgomba.
Si nilishasema hivi vyote. Bwana asifiwe. Nishasema juu ya vitofu. Nikasema amen. Mnasikia swali yake ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Nirudie kukitofu. Amen. Anauliza kwanza. Mimi nabauliza hivi. Mfungwa anaona jua? Mfunga anaona mwangaza? Mfungwa anakula vyenye anapenda? Mfungwa iko na yake comportement yenye iko bizarre. Mtu mwenye anafungwa haezi ona Mungu. Juu vile vifungo vitambeba muzambi, oro kenye kinatutenga na Mungu ni nini? Ni zambi. Directement haone Mungu. Ninarudia kusema, unaweza kuwa uko na jazwa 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 juu uko unafungwa directement mwa ile singa ya kujazwa yako ya kuharibike na kuya, unaanza sema bongo ase Roho Mtakatifu amefanya nini? Directement hautasamehewaka hata siku. Donge jenama na wewe. Oh, Mungu wanangu baba, Mungu ananisema na hakusema. Biblia inasema ukisema Mungu alisema na hakusema hautasamehewaka hata siku moja. Njoo manabii wa mingi leo. Unajua jua nini? Banapenda ile. Amen. Mimi nasikia na wazo nasikia. Bien njoo vile vile tuko tunafundisha hapa. Tuko tunafundisha comportement na karaktere ya vifungo ama mazabau inatupatiaka bila sie kutaka, bila sie kupenda, bila consentement yako we peke. Lakini ile mazabau balijenga juu yako itakubeba na makanisa zenye haziko za kweli, juu bakie tu mule mule. Ni bongo.
Amen. Ile ni mafundisho nafundisha hapa sasa hivi. Ingine kitofu la relation ama uhusiano ye uko nayo na mama yako ni kitofu. Unavisikia? Tangia Israeli wakati walikuwa wanakata kitofu, wanakamata chumvi, wanapakala kunini? Kukitofu. Njo ile walikuwa wanafanya. Juu ya nini? Uende kolea maisha yako yote. Njo maana ukisoma mkitabu cha Ezekiel njo kwenye ko nasema hakuna mwalikusikilia huruma, ulikuwa na shimo damu ya kugaragara na hakuna mwalikukata kitofu ili akutie chumvi. Unaelewa? Juu zamani ama Muisraeli wakati ambapo kutafanya nini? Utakapozaliwa balifanya vile. Sasa si kutime yetu ikasema inabidi watu yote bakwe wanaota saa mgomba. Mnaelewa? Aseme mimi niko mti ya mgomba, kwa hiyo wananibeba. Njo ilikuwa system. Banakamata na weye. Bwana Yesu asifiwe. Banakukamata weye ile kitofu chako, maana kitofu njo weye. Banakikamata, banafyagia, banafyagia, banafyagia. Sasa kama bazee ama bakoko ama mizimu ya famille haikukirekipere, banaenda kisika wapi? Mumgomba, na mwenye anatoka ko wanampatia kuku na nini na pombe. Kama habakupatia unaruka bazimu. Kama tate habampatie ile kuku na ile kibuyu ya pombe, wewe unaruka bazimu. Has juu sikufe, inabidi batafute mwenye hayakufishaka. Munisikie? Mwenye akisha kukata ile kitofu bakiweke bakifaa vile mwenye atakubeba kumgongo inabidi ni ule ambaye iko mwenye anamfuata iko mzima na mwanafata iko mzima, njo atafanya nini? Anakubeba. Lakini kama ule mwenye anakubeba alishakufa, mwenye anamfuata naona kufa. Esko naelewa? Ni kusema wewe mbona mbebo unampatia maisha. Donc pale wanafanya fete na kale katoto ko kanapita na mwenzake, biko wanapiga nini? Vigelegele vigelegele vigelegele, mtoto anafanya nini? Anabeba mwenzake. Automatiquement unagawanya maisha yako na mwana kubeba. Haleluya. Est-ce qu'on abisikia? C'est ça ce qui se faisait. Amen. Sasa ile kutime ilikuwa ya kufanya nini? Ya kuita wale batate njo bakuchunge, njo bakulinde. Juu tate mwenye atafyagia anajua kode ya batate, anaanza baita na iko nafyagia. Mtoto huyo amezaliwa, pale pale njo batakupatia na jina, pale pale wanakunyola manywele za hapa mbele, kisha bakisha maliza kunyola nywele na ile kitofu banakufyagia, nonke banakufyagia, hautajifalia hata siku moja. Hasa wakikutia mgomba utakuwa luganywa wa ajabu. Utakuwa unajiokokesha leo, lakini kesho unajikutana ulishafika mavin tena unasema ni veli bala shinjo tulishaoa. Ni hasema solo ya bie ya mbeto. Donc maongezi ya kitanda. Haleluya. Utakuwa nakutana makameumeu. Najua kameumeu. Njoo yenye uko napenda kameumeu. Haleluya. Mwa banaita kameumeu, wengine banaita mangwende. Kanyanga, wengine wanaita kanyanga. Kameumeu. Donc kila kukameza Ndio ile ni terme ya Bagira. Bagira njo ba kwanza kufanya nini? Kupiga kanyanga. Njo ba kwanza, ba pili ni banande. Ba kwanza ni Babagira, ba pili ni banande. Njo maana ba tatu ni Barega. Unajua jua nini Babagira balikuwa kana walikuwa wanapiga Bagira kanyanga walikuwa tu Barega. Ndio maana kukutime abarega kama unaacha kilindo naleta probleme. Ifo ufanye nini? Alikomala na rutuku, inabidi uache chungu ya kufanya nini? Ya kupiga rutuku. Ikomalishe wengine be batakuya. Niache vile tusikwazane huko. Amen. Narudia kusema tuko hapa, tuko tunazungumza juu ya madhabahu iliyojengwa ambayo shetani alitujengea hapo. Nataka nikwambie mpendwa, usiingie mkanisa ukuwe mtumishi wa Mungu kisha ukuwe na makutime. Ukiamini Kristo, kutime yako inakuwa Mkristo. Sio kama unanisikia. Usikokote kokota se kwetu hatukule hivi, kwetu hatukule hivi, kwetu wewe na kwenu vinakutanana wa. Kisha unakutana barega, hey yando, hatutasema yando, Na njoo kisita kukokota, so na beba watoto kwenu wote watakufia kule. Boto acha hayo. Bwana asifiwe. Madhabahu ya familia yetu inatesa de génération en génération. Kama uko na andiko andika ile. Donc mahotele ze banatujengea hazibomole mwanajenga tu, maana mwanajenga ye haimubomolake, lakini na bomola de génération en génération. Ndio pale kwenye Gedeon muji sisi nasema ama Waamuzi sita nasema eti baba uliambia aba ndugu yangu wazazi yangu kama hatutatesekaka hatutasumbukaka. Sasa hii mateso Wamidiani banakuya tuua, sasa hii vitu vinatoka wapi? Ndio ilibidi malaika akuye na wewe ulikuwa unateseka sana, ilibidi Mungu anitume kama malaika akwambie mateso napitilia, kuna mtu ambaye alijenga madhabahu ili wewe usiteseke gisi unateseka. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. De génération en génération. Exemple, papa ni chauffeur, anaenda kubafumu, anasema hiki kiti changu ninataka kilomba, mtu mwingine asife nini? Sasa bana mwambia unatupa nini? Anasema mimi nawapatia uzazi yangu ya kwanza au ya mwisho. Ndio nakutana jamaa haikuwake na wa kwanza na haikuwake na wa nini na wa mwisho. Sasa ni kusema unaweza sema hatukuwake wa kwanza alishakufa aliavortaka. Donc ile nani naenda tu mule. Wa mwisho sasa mnataza la sema sasa huyu ndio wa mwisho, mimba inataka zalio miezi 7, si alizala premature na anafanya nini? Anakufa. Unaona papa analeta vyote juu ya nini? Unaona waza analeta vyote juu ya kulia, kumbe haiko nalia, iko na furahi kuwa hakuna mtu mwatakamataka nini kazi yake. Ndio maana tunasemaka kwa shoferi, usikuwe haraka kwa kuingia mubisi ya mwenzenu aliacha au gari ya mwingine aliacha, maana ule mtu anafanyaye so nafika mpaka kichwe lume walo anguki. Ni bongo wa papa ba mingi wanaangukia au nafanya aksida ye iko ngufu sana. Huyu mtu alitoka mwa hii ai mwenye anakuwa haiko yeye. Bale batoto njo banakuya kukunigia mule. Bwana asifiwe. Bale batoto banakuya tosha toka kukiti ya nani? Ya papa.
Vyote vyenye baba yako atapata havitabafaliaka hata siku moja. Shoferi akikufa hache hata na gari ya mbabula kunyumba. Amen. Ule papa alikuwa shoferi mkubwa, alikuwa anaenda Tanzania, alikuwa anaenda Ethiopia, alikuwa anaenda Kenya. Unakutana mtu alianzaka kwenda tangia iko jeune, iko natembeza, hayafanya aksida, hayafanya chochote, anatokaka hapa anaenda Tanzania, anarudia, anaenda Kenya, anaenda Ethiopia, anarudia. Wewe unakuwa anasema anavijuaka, iko kubijua. Kuko mwe iko na mtembeze. Sasa ke kitampa nguvu ni nini? Kila kwenye atafika atazala hako. Donc condition ya kwanza banamupa hapana kwa kizazi chake. Ya pili, kila kwenye atafika azale mtoto, ule mtoto mwatazaliwa mu voyage. Haiko mtoto lakini atakuwa sadaka. Bwana asifiwe. Est-ce qu'on abisikia? Est-ce qu'on abisikia vile? Sasa njoo sasa probleme. Papa Josué anauliza fie kwa babako ni nani? Ase babangu alipitaka akaenda, alikuwa kanani. Kisha anamuupenda. Atapenda pepo lakini haiko mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Eske tunavielewa? Nasikiana? Atapenda mwanamke, ona wazo ulikuwa na mwanamke, anafanana mwanamke, sura mwanamke, kuongea mwanamke, lakini pepo njoo uko nayo. Na yeye iko pepo bila yeye kufanya nini? Kuchu. Amen. Njoo nakutana papa alikuwa joueur, anapenda madawa. Banamwambia ukuwe napenda mwanamke. Unajua jua nini? Bwana asifiwe. Kila kukutanana na we kimwili anakubeba force yote ama anakubeba étoile yako. Ndio maana nakutanaka la plupart ya basatanisti banakwaka basharati, habakwake na babibi. Juu ya nini? Anaweza penda ni kweli hapa directement namwambia je vais te donner quoi, unapenda nikupatie nini? Anasema papa, ninataka nipatie gari, unijengee nyumba ya mzuri. Akamwambia sasa nitakufanyia duka. Kwake na ule yeye hana hata kitu, na viti vya kuikalia haina. Kisha anasema huyu mama alishaka hangaika, huyu baba alishakuwa irresponsible. Iko napatia bambaraga manyumba, anabajengea, anabafungulia butike, lakini sio huku hatufe nini? Haiko butike yenu, ni butike ya ni kweli. Amen. Directement mu maisha yote bie ni kweli atapataka, wanampatia kenye kitakuwa tu yake tu. Ndio maana abambia dada, fanya angalisho na bagarso wanakuambia tuanguke na we mbele ni kuoe. Umwambie shindwa, shindikana, regea na uhame. Kama garso yuko mwana kwa na ile tabia ushindwa na shindikana, kisha regee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kutana ni kweli yeye anakuwa na jikontante. Hautaolewa, no no no, niko na ki sakoshi wala vingine. Kisubanata, kizimisha moto, vile vyote wanakuwa wanawapatia havyo. Kisaka changu, kigode changu, utapata na kigode kiabie. Hallelujah. Kuna madhabahu yetu na madhabahu ya jamaa yetu. Sasa byebiko binakubeba kule, usiwaza seni wewe. Byebiko binakubeba kule, vile bye balifanyaka ndio byebiko binakubeba tu kule kumbaya. Maana mtu ambaye ana sijue wanaitaka se pesa zinaita zingine pesa na umaskini naita umaskini.
Nonke wakati wewe unafungwa hakuna kwenye unaweza enda. Na ukiwa mkanisa unakutana kanisa ya farsere. Unaenda mkanisa chumba ya maombi, chumba ya maombi no ya bavuayu. Shaona mtu yuko na leo mbele aende kujazwa. Amen. Nilienda kanisa moya nikaona watu wanakuya na matraining. Nikaona wanaingia mshamba. Si tulisha kanisa nataishi. Sasa tusimame tushifu, kumbe walikuwa nje. Na wanavala matraining, wakavala kanzu, walichunda watu. Hey. Bachunderebe kwenye viko, wache ile tabia. Kama hakuna kitu hapana kuchunda mtu. Hakuna watu wanasumbua wengine, sasa wale wanazungusha zungusha. Kumbe anayalana mapepo kisha anaanza kuchumbilia musinga. Mungu anakupatia mtumishi mwiko na kutumikia. Mwanangu, mwanangu, unasikia uko na mapepo. Kama uko unasikia mwanangu kisha unamwambia sema hapana kuniambilia musinga baba, uniambie ni wazi, atasikia haya. Ndonga shakulove akakushinda. Kisha sasa iko napenda afe nini? Hakuya kuambilia musinga. Njoo anajua kama hawaambie musinga atakukataa. Parto dada, wewe njoo nani? Mungu ananiambia hivi. Na unaona anatetemeka. Unawaza mwenye anataka kuongelesha ni mtu mzima, kumbe pepo kichwa lishaharibika. Angalia sasa kwenye anatoka mule mule tu. Kumbe ni sadaka iko inatumika ya watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana jamaa baba anasambaka na pana kila kitu. Anaanza kae. Anaenda kwa mfumu, anamwambia ninapenda niganye hii process. Amen. Anasema ganye nini? Sasa sana ganye ile process itakuwa hai. Atawauzisha kwa kila kitu. Nani anawauzisha kusamba tu. Anakufa na kusamba. Na bisu munaisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mtu yeyote mwenye anaendaka kwa shetani. Narudia kusema, kila mtu yote mwenye anaendaka kwa shetani hakuwake na zamiri. Kitu cha kwanza shetani anaibaka mtu ni nini? Ni zamiri. Na Mkristo kenye Mungu anampatia kia kwanza ni zamiri. Sasa shetani yeye anaima mtu zamiri, unabakia tu na maexplication na kufanya nini? Na kujidefendre. Amen. Mimi nauliza Papa Josué, mtu anaweza zala watoto kisha wapane, uko natesekea nini? Na zile makuta zoko unatafuta uko unazitafutia nani? Ni za nini? Bakujue tu. Mie niko bishop, niko kishope, mwisho. Oh, ifo. Hallelujah. Unaona Tanzania, sitasema fasi. Aloro watu banapofanya vitu vyenye, amen, banapofanya vitu habakuwake na zamiri. Imagine mi Pasteur Moise niende kubafumu baniambie hivi, niende kwa shetani baniambie pour que wewe uendelee inabidi utoe korali oro kwenye mi niko sikutoa mtu. Uduru wangu bunasema nitoe watu tu nipate watu. Oro wale watu sibajue batakuwa banani kesho.
Njo nakutana sasa bapasteur ba mingi sibajue na sitabataja juu sibajue, biko mna ile comportement ya kusacrifier watu mukanisa juu watu waingie. Kasa uko na sacrifier watu juu bikuwae, mwisho utapata nini? Bwana asifiwe. Amen. Wingi wa watu na njoo wingi wa problem, wingi wa pesa na njoo wingi wa problem, si ni kweli? Gisi nilikuwa na nyie kule chini haiko tena, njoo gisi niko nateseka usiku na mchana, siombe silale, noke niko na nalala kutelefone, nalala naomba, nalala nafaa kila kitu juu yenu. Sasa niombe mateso tena, niwasakrifie juu nilombe mateso? Haone kama kichwa watu wa mingi haikuwake sawa. Ni kusema mtu ambaye anakuwaka mchawi hakuwake na zamiri. Mtu asikwambie mbona hauna zamiri, mlozi hana zamiri. Akikwambia nguya nikulombe msamaha ni bongo. Wakwambia sema mamako ndio anakulogaka, oh ndio niende mlomba msamaha, utalomba msamaha mwahana hayo. Oh, vraiment fanya angalisho siende kwenu juu kwenu njo banakulogaka. Hawawezi niloga na balomba tu msamaha. Utalomba msamaha mwenye hana. Shetani hasamea, anasema timedone timedone, point barre. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo kazi yake ni huruma, upendo, uvumilivu, utu wema. Shetani yeye hana hata kimoya. Akikwambia nipatie, nipatie, ni kweli anasema mkamati. Bwana asifiwe. Pia alisema mkamati, kama hayakufa hayateseka. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Weye niko nataka sema hivi, weye uko hapa, kama wakwenu walikutowaka sadaka, usiwaze watakuya kukuhurumia. Bakitoa kwa shetani habatoshake. Inabidi mweiko ngufu ndio atakutosha kule. No, il faut vraiment mbebe ku village, il faut mbebe kule kwetu njo bamunawie. Ile siku batamunawia batamfanyia vingine vya nguvu kushindia vile. Imagine mtu anawa mikono kisha anakunywa mai. No, mai ya mlozi na anakunawia kisha unakunywa mai ya nini? Ya mlozi. Haone kama kichwa haiko sawa. Sasa ifo akunawie adawe kisha ukunywe ile mai naye haikunywe. Yeye hata ikunywa si njoo yenye anakunywa tu, anakunywa madamu, anakunywa watu, anakula watu kisha hata kunawia Mebuduru wako aseno ifo enda ko vrema atakuachia pepo, unawaza mtu alipatia kumbe ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Acha ile muza, habafanye muza na mapepo. Habafanye muza na bachawi. Bachawi ni babaya. Bo, tunakatala. Mwenye anamuweza mulozi tu ni mmoja, ni Yesu Kristo. Na kwa jina lake Yesu, ukimwamini tu yeye, wakati unasema Yesu Kristo, wale balozi wote wanakimbia. Haleluya. Sasa utajuaje hivi vitu viko vya nguvu? Mtu mwanjo aliniambia, hakukuya leo, akaniambia, aliniambia sasa atawaambia hayo. Yeye baba yake alizalaka, akazala mtoto wa kwanza. Wa kwanza akakufa, wa pili akakufa, wa tatu akakufa, bakamuzala. Sasa anamzala, babaka anasema wake mwanamke asizalaki, lakini aguchungie mzuri.
Amen. Akaoa mwanamke. Sana oa mwanamke, ndoa kila kitu. Ule mwanamke alipobeba mimba, yeye peke akakamata vitu akaenda kwao, na mpaka hivi hata muite hajue kali zalaka wala hakuzalaka. Akarudia akasema nono, ifo niowe tena mwanamke. Akafaa ndoa, akasema hii ndoa nilijipatia kwa mweni owe sasa legalement. Na iko na kazi, iko na kila kitu. Akaoa mwanamke. Sana oa mwanamke, anakutana ule mwanamke, wanenda pima vyote, wanakutana iko normal. Bibi iko nini? Bwana iko nini? Lakini hakuna mtoto. Anaweza kosa kawaida ya mwanamke 5 mois mimba na vimba hivi. Sasa watu wanasema kumbe bibi yako iko mimba. Hakuna kitu, anapata kawaida, anakuwa normal. Alikuwa na kazi, alikuwa na duka yake. Watu wakatoka ku village wakasema balitutuma humu waseme wewe haupanake kitu, asembo ndabapatia. Gisi alibapatiaka na duka na kazi, bakamfukuza na nyumba yenye alikuwa anapangako, bakakuya bakabeba vitu vyote, ase tunakuwa kugaranti na hayakuwa na hana deni. Bagasamba bagasamba bagasamba, akarudi. Njoo alikuwa ananiuliza sasa ni fair? Amen. Sasa mwa hii kipindi kenye alikuwa pale mbele afike hapa, kila kwenye alikuwa anafika anakutana na nabii, anamwambia Mungu ananiambia nikeshe mwako, lakini mbele kutoka mwako nipe mbuzi. No, kama siku anapata tu lare ifo akutanane tu na nabii juu zile lare zife nini. Bibi yake akagonjwa. Sasa bibi yake anagonjwa, anaenda kwa mganga, ba mganga wakamwambia ifo tukutoshe matrompe zote. Bali mwambia akasifanye nini? Asizalaka sio wake wa nini? Sasa yeye ndio anakuwaka na dada yake tu. Wengine wote wa nyuma na wa mbele walishafanya. Sasa bakamwachia mali, na ile mali yote lishaisha na hajue lisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikutana mjamaa yenu muko hivi vitu, jua ya kwamba kuna mazao utabomola leo. Kitu cha kwanza, kuanzia kutate mpaka kuweye mnakunywa pombe. Hakuna kie munafanyaka tu, kila mwanapata makuta na waza nini. Tata alikuwa mlevi, akaoa baba, akazala baba yako, babako naye na wewe unashikazaka mimi unaona ingia mkanisa, lakini na wewe ni nini? Me haukwake mlevi, mimi unakunywa nani ile boisson nourriture mandali ase ni bui baba kwetu babu kuko kabila moja yenye sitasema au haikwake ni akutimu asemu mena. Mimi sio vile, mimi siko nasema kabila hapa. Mekuko kabila tu hayo kukunywa musululu ya ngufu, kukunywa mandale ama mandargua haiko hitaji. Na ba pasteur, mimi nilienda kwa ba pasteur. Hey. Bakaleta nini? Bakaleta seo. Hii ni msululu ya tege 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 tege. Hii ni yetu ya bapasteri.
Aseni msembro njo ya kulewesha. Asa haiko msembro meni yetu ya bapastere kikawia njo. Kisha na bana na, kumbe pastera na kwaka na basemu wake anafanya karga zoke. Akaniuliza si papota kunywa zoke. Nilipouliza pastera akaniambia mama yake alikuwa anaenda kwa Mwanzi. Unaona kule kwa Mwanzi anatoka Bagira anaenda lewa pombe kwa Mwanzi, kisha anakuya naanguka barabara yote mpaka Bagira, anapoteza na manguo, anakuya bila nini? Bila manguo. Nikamuuliza sasa, pastor shakata ile misingi ase bonjo nini basi shini nilishaokoka siku yake vya bulevi, lakini sasa uko namuone uko na kuangalia yeye. Hii haikuwa makali, mimi inaanza kuwa chacha sana. Mimi Haleluya. Ujue ya kwamba kuko vitu vye walifanya kwenu. Ukioa sasa mwanamke mwenye anatoka kula anajiokokesha sasa iko mkanisa. So namuoa anasema mimbe inamtuma kwe na kunywa kanyanga, kisha anaanza ikunywa na ndio anaendeleshea matiribo. Wewe unawaza kumbe bali baloga tu munini mupomo. Mimba yangu inaniruhusu. Niko nasikia kichezo. Ya kichefu chefu papa. Niko nasikia tu mbaya. Ningepata hata kanusu kakanyanga. Unaijua. Mtu analomba ya hajue. Unaijua ulishivala kistambala ukakuwa sama sere. Siku yake kwa jina la Yesu, kumbe so nenda musoko. So nafika tu unaenda mule wale bafu benzako na kunya kadogo na unaona bibi kwa nacheka sana. Na kifukutu namtoka nini? Sije papa natoka kule nachoka sana, kuchoka sana. Kanyanga na kuchokesha na kwambia. Uliza aliye pembeni yako au kwetu vile. Uulize iko sawa alishaba kupombe nyi. Haleluya. Si batate walikuwa wanapana mashamba kupombe na kupana watoto yabo kupombe. Sasa we tate yako alipanaka baba yako wala mama yako. Amen. Nimalizie hapa. Niseme kitu kimoja. Amen. Ukikutana unaoa wala unaolewa na bwana mwenye anaweza toka saa hii kutoka mkutano me anapita. Hauyaona mtu anafanya ile nose lakini anaifanya anaenda après donc kulunga tu paka bapite mbwate. Anaenda kwanza chezea. Anakunywa amo kisha anafanya nini? Kisha anaenda kupale. Kisha naona sema sasa nilipata bwana. Uko na mapepo au yapata bwana. Bwana wa watu ule. Maisha yake yote aliacha munini? Munganda. Sasa uko nataka mtoshe mule. Amen. Kama ulishaenda mubwati na munganda, uko na probleme ya mamizimu inakufuata. Siku moja biko banajenga, tuko tunajenga bato Emmanuel tulaba bakaniambia niingie mule mubwate, nikasema sitenda. Huu pastor wende ombea bwate, nikaombea nikasema ndombea bwate bato yote lakini bwate njo sitaombea. Mungu alete watu mabwate. Sawa nilikatalaka wakaleta padiri, yeye akaingia amo na ile mai yake. Kona bariki bato.
Na bwate ibaba akaingia mule juu naye anaingia mu. We yuko na pastere me anakuinvitaka kubwate, anakuinvite ku hotele, munenda kunywa naye mushambre. Wanaweza kuita ku restaurant munakula, mnafaa vile. Me wewe wakuite mu hotele tena mushambre na unasema hakuna probleme, Mungu anajua yote, uko na mapepo. Na kama uko na ule pastere, mimi najua kama pre seminaire bagma bataenda kwa pastere. Kama uko naye shanjo ende mukanisa ingine ache ule. Juu hapa kuko babibi ya ba pasteur na ba momi. Haiko ba fiancé. Mafuta ya wafu. Longe weye uko mafuta ya wafu. Unajua nini? Njoo momi. Juu kisona kufa bana kumomifie. Sasa weye ukikuwa rafiki ya pasteur uko momi. Uko mafuta ya wafu. Amen. Bwana asifiwe. Nimalizie kubumbaraka. Baba yako alikuzala mumbaraka. Hakuna mkoshi sa uzale mtoto inje. Nyinjo ba papa mko hapa. Mufunge masentire na mikaba. Kisha muniletee kifuli ni mafunge. Bo, hivi ba papa wanaanza sikia pastor marali tufuatilia. Na kuko ba mama bebiko na batoto me haiko baki. Haiko ba bwana yake. Na anamvalisha tu hapo. Kisha anaanza anakufanana kumakiki. Makiki ya baba yake. Ba mama, ba mama. Ulijenga madhabahu yae. Ule mtoto ana papa au haupendeo mtoto aonekana kufanana kwa makiki. Makiki yote ya papa. Na wewe pimo katale ile siku hautakula mzuri. Kisha anaanza kuambia anafanana na tate wa tate wetu. Haleluya. Sikia, ukioa mwanamke mweiko sacrifice, siku yote utapata makuta hazitadumu. Utawaza kumuoa hautaweza. Sio kama unanisikia. Ukioa mwanamke mwenye bali sacrifice kwao kumizimu, hata unatafuta makuta zote, siku utawaza kumuoa, utapata jaribu moja ya kumaliza ile dote ili usiende kumuoa. Bwana asifiwe. Ukipendana na Bwana kwabo walisema sio wake, wakati utajipendeza utashuka, utamwambia chérie de mon cœur de mon tema nini, wewe ndio nyota yangu ya asubuhi, wewe ndio mwangaza, tena utakuwa kama mwezi. Oh, jua haitakuwa wewe, jua itakuwa natulunguza, wewe ndio mwezi. Wewe unawaza kama uko naambia mwanaume, kumbe uko naambia pepo ya kukimbia. Hakuna kenye unaweza fanya ili mwanaume mwenye anakuwa sacrifice akuwe mwanaume. Atakuwa mwanaume wakati amekutanana na Yesu, na Yesu Kristo atamponda, anabadilisha yeye. Maana Yesu akikutawala, anatawalaka na comportement, anatawala na mwenendo, anatawala na kila kitu. Kama huyakutanana na Yesu akuponde, akufanye waajabu, akutoshe mo system yenye shetani alikutia, akutia ingine, ni kusema akutoshe mu yote. Ndio wanasemaga kueffacer memoire yako. Hallelujah. Hautaendelea. Utamkokoto kwa nakwambia nani mwalikwambia? Si niwaambia ba mama. Kuko fia moya aliolewaka. Sasa bwana anampatia bizu sasa iko ya kwanza na mwisho.
Amen. Sasa Arsene siko nasikia tutaenda na we wapi? Ule mama wanamwambia sasa vraiment nono. Kama unapenda anaenda hemea yeye peke, anamwambia oblige upige. Anampigia kichwa mbuzi yote anaikula na hata patia bwana yake. Anamwambia na hautatoka mwa hii nyumba. Bwana anabakia tu hapo. Ule mwanamke akaanza furisha wanake bile vingine vya mna comprendre na manguo za ndani na kukuwa na anawisha mtoto. Nikamfuata nikamwambia, we unaona kwenye ulitosha bwana? Asema ndugu mnaniingilia masahani haya. Mimi namwambia eske vraiment wewe uko mwanamke wala uko pepo? Ema mnawaza huyu bwana haiko njoo mimi nakuwa na wangu mimi nalotaka niko naye fasi mwa quelque part njoo anakuwa wakiana. Huyu haiko wakiana, huyu ni pirate yangu, siwezi mheshimu. Ona comprendre? Donc alishabeba bwanake wapi quelque part. Mimi sijue kani kuzimu. Sasa mama yake na ule fia alikuwa hivi huyu bwana iko nachumbia huyu dada huyu, akimuoa ukamate ile mali. Ule bwana alikuwa na makuta, alikuwa na makuta kubanki, alikuwa mchuruzi wa oro. Ile makuta yenye ushaona mtu anauza mbuzi kwenda oa kwenye walizitia zote zinakufa. Zingine akaziuza imbwa zikazikula zote, hawa wakakutana bumigulu. Sacrifice. Amen. Ule mama alishatosha bwanake mkanisa akasema pastor anatufuatilia fuatilia sana. Na mimi siwafuatilie, lakini niko nataka niongoze ile bunyumba bikashindikana. Mwisho tu hivi batachanaka. Juu bwana haiko. Siku bwana atakuwaka, atakamata vitu yake, kama tenda Burundi na vita iko, ataendaka tu, atapita mplene, nikipenda nikufie humu. Mateso nilikuwa monjo ya mingi kushindia kifo kenye nakutana kwa mai mai na M23. Amen. Uliza aliye pembeni yako, wewe walifanya nini? Mbona sasa anataka kuoa vinashindikana, kama nani balibifaka? Ni mama, ni shanga, ni tate. Mwambie yoyote aliyevifanya tutamlunguza. Unaweza weza uko na kazi, unaoa, wala unachumbia. So unachumbia na kazi nafani. Kisha ule mwanamke unajua kisha atakuwa anakuambia chunga tu, hayakuwa Mungu atatupa yetu. Hey. Nawaambia vile kesho tuendeleshe. Amen. Chapia Yesu makofi. Chapia tena Yesu makofi. Chapia Yesu makofi ya bien. Sema adui yangu ambaye anatesa maisha yangu, wote walioingia kumadhabahu ya shetani bakasemea ko maneno kwa kuniangamiza, saa hii namkemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakwambia shetani na watu wako na madhabahu yako hamutaniona saa hii, hamutaniona. Ninaamini Yesu aliyeshinda kifo na mauti, vyote ninavyo, adui hautaniona tena. Chapia Yesu makofi kama unaamini hayo.